Maana nimekwambia kuna mbingu hizo saba. Mbingu saba zote nimekaa mbingu tatu, kwa sababu nilikuwa kwenye daraja la tatu. Ndio maana naweza kukuambia kwamba ninachokiongea kipo, na wanaonisikiliza kwenye mtandao, jina la Ulemela sio jina kwamba ni jina ambalo limekuwa leo. Nimetembea mikoa yote, wananijua kwa jina la Ulemela, na nyinyi wana mtandao mnayenisikiliza kwamba nimezunguka sehemu nyingi. Na ngoja nikwambie kitu, mimi nimefufua mpaka mtu kwa madawa nimefufua tena Dodoma hii. Na leo tulikuwa tuje na watu, ila walipata msiba. Wakasema bwana, walitumia message tena nikawapigia baadaye, wakasema kwamba tumeenda sehemu fulani. Kwa nini nilikuwa na washauri jana? Wakasema tunakubali kwenda kanisani. Sasa kama wewe umeokoka basi tunaenda na sisi. Walipata msiba, kijana wao alipigwa risasi na hao wajamaa mabomu wao wanaolipua lipua hao. Kwa hiyo ndio ikawa wameenda wapi? Kwenye msiba. Jamani, nataka niwaambie kitu, Yesu anaweza.
Ndiyo.
Na nawaambia kabisa wana mtandao, watu wote wanaonisikiliza, mnichukie msinichukie, kwamba Yesu sio mtume, Yesu ni Mungu mara moja. Na mwalimu wangu alinifundisha akasema Yesu ni Mungu mara moja. Akasema alikuja kwa mfano kama binadamu, lakini alikuwepo huko mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwabishia soma Yohana 1:1, anasema hapo neno lilikuwa Mungu. Na mimi nimenukuu, sio tu nimenukuu Korani. Ukisoma vizuri wa Filipi 4 sura ya 6, Yesu alikuwepo, alikuja kwa njia kama binadamu, lakini ni Mungu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe niko katika wanafunzi ambao wanafuatilia Bible, mimi mwenyewe nipo.
Ndiyo.
Kwenye uganga nimetoka, kwenye mambo ya uchawi nimetoka, na kama ili uamini vizuri, kama na simu yako nakutajia hapa hapa uangalie. Kama simu yako inasoma mtandao na bando, nakutajia hapa hapa watu wote muangalie. Tuliweke kwenye skrini huko tuangalie, ili mjue nilikuwa nafanya nini. Sitaki kuongea kitu cha kubahatisha, na naongea kitu ambacho kipo. Na ukiniona hivi unaweza ukanidharau sana. Nimefanya mambo makubwa ya uchawi na najua kwa Yesu nitafanya zaidi ya pale.
Ndiyo.
Mniombee tu kabisa, niombe kabisa na mimi mwana wane nijue kabisa kuchapa kabisa maneno ya Mungu, na niachape kabisa kuomba, na nikijua kabisa kuomba kabisa hapa hapata tosheka. Nimemuona mwimbaji mmoja wa praise aliyokuwa na sifa hapa, nikasema hivi, na mimi nikiwa kama yule nimetoka kwenye uchawi, na hakika nitakuwa kama wewe. Kwa sababu ninakuja upya na najipanga.
Ndiyo.
Jana nilifungua biashara yangu nikaenda. Mchungaji alikuwa anafundisha hapa, mimi nafuatilia wiki hii yote hii, akasema tuende na fungu ya 10 mnamuibia Mungu. Kumbe nikasema kumbe na sisi wenyewe ni waizi. Namba moja mimi muizi. Na mimi jana nikasema Mungu nisaidie nifanye biashara, kesho naenda kwenye fungu la 10. Kwa hiyo nilifanya biashara kule, nilipokuwa nafanya biashara nilikuwa nashuhudia mpaka watu walikuwa wanasema hivyo ni mtumishi. Nikasema sio tu mtumishi, nakwambia njoo kwa Yesu. Kwa hiyo mimi bwana, yaani nawaambia kabisa, jamani tufanye kazi. Kwa Waswahili, kwa Wasukuma wanasema ya haya tutolage shughuli sana. Ndokulembwa na mnu alihoisema. Yaani tumshikilie kweli kweli. Yesu anaweza. Na mimi sitadanganywa na mtu wala sitaambiwa na mtu. Yule mzee wangu yule ambao tuko naye tunaishi naye pale nyumbani, yeye ni Muislamu. Akawa ananiambia tudamke twende tukaswali. Nikamwambia hivi, kama tunataka tugombane ni kwenye kuswali. Sasa hivi kama unataka wewe njoo kwa Yesu. Na nikamwambia sina muda mrefu hapa, nitapanga chumba huku karibu na kanisani. Maana nilimwambia hivyo hivyo. Akaniambia subiri na kupelekea kwa shehe. Jana shehe akafika sehemu nikamkwepa, nikala chocho. Alipokuja mimi nikamkwepa, nikala chocho. Maana nilijua hapa tayari wataninasa sehemu. Nikaona hapa nile chocho.
Ndiyo.
Kwa sababu vile vya ushehe, vile vitambulisho, unaposilimu lazima upewe cheti cha Uislamu. Mimi vyote ninavyo.
Hasa wanaponifuatilia na mimi nafanyaje?
Unawachenga.
Na wachenga. Na mimi nimemuomba Mungu pale anapokuwa na swali pale anainama na mimi namwambia sasa Mungu hapa nifanyaje?
Sawa.
Naomba moyoni moyoni. Kuna maneno alinichunguja mama mchungaji alinifundisha siku zote mama hapa. Nikamwambia jana alipokuwa naomba usiku na ana swali pale na mimi nikaanza kuomba pole pole. Nakemea zile roho nasema Mungu mimi sijui kuomba sasa nifundishe. Mimi hata kama sijui kuomba, mimi nikimpa tu Yesu nikasema Yesu shikamoo, niitikie marahaba imeisha. Kwa hiyo jamani, Mungu awabariki. Nimemwona Yesu wa mahali hapa. Baba mniombee. Na mimi nashukuru kabisa vijana wenzangu. Tunaposimama kwenye maombi, tusiwe mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Utapigwa ngwala wewe. Wewe simama vizuri. Mimi na mimi mwenyewe nasema hivi, mimi nakuja kwa moto wote. Naona yaani wewe utakuwa wa mwisho, wa kwanza atakuwa Nimelikuta hili somo sio mimi.
wa mwisho.
Baba hayo, tukashake buti watu wane. Dogo leo mwana mtu na nene na atogilwe na msewa. Kwa hiyo nene na ni mkamilifu moja kwa moja. Alafu hapo mwanzo unajua mimi nilikuwa nafanya uganga lakini nilikuwa naimbaga manyimbo ya dunia. Ndio maana ukiingia kwenye mtandao utazikuta ngoma zinasema hivi. Zikulila ngoma bangi balezulunene nalifili masani nagonaga tulwa ndagu. Kumbe mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimejipia ndagu. Kumbe watu wanajua kabisa huyu jamaa yuko wapi. Kumbe mimi ndo nimeingia kwenye ndagu zaidi ya zaidi. Na siku zote ukiwa kwa Wasukuma jamani, yale maukoo yale ni mabaya. Tusimame na Mungu. Mimi mama yangu sasa hivi ananichukia, anasema mwanangu umepotea njia, na babu yangu ananichukia. Lakini nimesema hivi, mimi siwaangalii wao, ninayemwangalia ni Yesu, na najua kabisa atanifikisha salama. Kule nilikuwa napotea, na lengo langu alikuwa anataka nimuue mama yangu, na mama yangu simuui, na naendelea kumuombea. Iko siku utaona nitawaleta mpaka ndugu zangu hapa, na ninaamini hilo na litakuwa, kwa sababu Mungu wa hapa nimemuona. Nilikuwa na wakati mwingine ninajificha hapa, nimekaa hapa kwa ajili ya nini? Kwa sababu nilikuwa najua napigwa kule mawe. Ndio maana wakati mwingi nilikuwa naingia hapa, wakati mwingine kule unakuta naosha nafanya maturubai humo na sugua sugua na maji. Kwa nini? Nilikuwa najua kabisa Mungu wangu kumbe Bwana anapenda kitu hiki. Mungu awabariki jamani. Kuanzia sasa hivi mimi si jamani, mimi si shemasi wenu. Mwana wane tutulage shughuli mabeja sana mama na baba. Waweja sana. Nimemaliza jamani, Mungu awabariki. Hiyo ndio shuhuda yangu na Mungu wa mbinguni namrudishia sifa na utukufu.